Siku kadhaa zilizopita Niffer aliweza kukiwasha kwenye studio za Wasafi kiasi cha kutaka kufikia hatua ya kuweza kususia interview baada ya kuulizwa swali kuhusiana na mahusiano yake. Sasa Juma Lokole ameweza kutoboa siri nzito ya Niffer na kuweza kuweka wazi kuhusiana na kila ambacho wengi walikuwa hawakijui kuhusiana na Niffer. Sasa nataka nikuwekee hapa Juma Lokole umsikilize kila ambacho alikuwa anakizungumza kuhusiana na Niffer, alafu wewe utakuja kuniachia maoni yako. Mimi naomba nikukumbushe, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako, alafu msikilize hapa Juma Lokole, utakuja kuniambia kwenye sehemu ya comment kwamba ulikuwa unaelewa kuhusiana na hili na unadhani labda kwa nini Niffer anaweza kalichomoka kwa amina alitaka kuchomoka kwenye interview ile siku wakati anahojiwa pale Wasafi Media. Inaitwa Gabi Official. Enjoy, msikilize Juma Lokole, alafu usisahau kuniachia maoni yako.
Niffer na S2kizzy ni mtu na bebi wake.
Eh. Eh.
Toba toba toba.
Ah.
Juma,
Aje apinge.
Mimi nawaza ile interview alozungumza ba eti jamani,
Juma, si umemsikiliza hapa na umemuona?
Niffer dada yangu.
S2kizzy si ana mtu wake?
Niffer ana mtu wake anaitwa kama sijakosea Sabrina, Samira, kitu hivyo ni
Eh.
Sasa hapo.
SS hapo. Sasa hapo, lakini ni mtu ambaye anaachana naye, anarudiana naye, lakini kijiti kakishika dada yangu.
Eh. Mm. Ah.
Ni mteja wake.
Eh.
Unajua mteja anaweza kuwa mume, mteja anaweza kuwa mpenzi.
Mm. Mm.
Yule
Jua mbona kaenda kwenye mume au tayari uko?
kuwa tayari sio tayari, watu jambo lipo kwenye process.
Ah, bado.
Kuna mmoja ndio anazingua.
Eh.
Sasa ila Niffer
S2kizzy anampenda sana Niffer.
Anaingia anatoka.
Niffer pia anampenda sana S2kizzy. Yaani anaona nikimtambulisha S2kizzy kwenye jamii na hivi mnyamwezi mnyamwezi watu watanielewa.
Mm.
Kwa sababu wanapika pakua wote.
paka pika pakua Juma
Pika pakua wote.
Ah.
kwa kukataa alikokataa Niffer.
Ka.
Alinyanyuka, alijua kwa Mchaga angeendelea kamkata mabawa Mchaga.
Eh.
Umeona ushahidi gani wa hayo mambo?
Akitaka ushahidi tutampa ushahidi.
Usije ukayazua.
Siazui.
Ne.
Unajua ni jambo la heri.
Eh.
Mimi na Niffer ipo single. Niffer naitaka ndoa.
Kwa S2kizzy.
S2kizzy anaitaka ndoa. Wale wapo kwa ndoa kabisa, mke wa halali.
S2kizzy anamtaka Niffer kwa ndoa kabisa, iwe halali. Eh.
Na sio jambo baya, jambo la heri. Lakini Niffer bado, yani nahisi kwamba bado kuna makubaliano wenyewe hawajakubaliana.
Sasa kwa nini dada yetu akatae? Ana eh.
Kwa sababu kuna mmoja anataka dunia ijue na kuna mwingine bado hajaridhia dunia ijue.
Mm. Eh. Ah.
Unaelewa? Lakini wanaishi pamoja, pika pakua. Niffer huaga anaenda kwa zombi, anapika, anatandika, anaanua.
Mm. Mhm. Mhm. We. Ma mm.
S2kizzy anaenda Masaki kwa Niffer, anapikiwa, anakula vyakula.
Mm. Mm. Anapumzika kidogo.
Mawasiliano.